Baada ya klabu ya Simba kuachana na aliyekuwa kocha wao mkuu Abdelhak Benchikha kwa makubaliano ya pande zote mbili pamoja na wasaidizi wake wawili Kamal Bojanan na Faridi Zemit, mashabiki wa klabu hiyo wameujia juu uongozi wa klabu hiyo, ambapo mashabiki na wadau wa soka jijini Arusha wamesema kocha huyo hakuwa na shida na wameutaka uongozi wa klabu hiyo kutoa pesa ili kusajili wachezaji wazuri ambao wataisaidia klabu hiyo.
Kuna makocha wa Simba kibao ambao wamekuja, wametengeneza, wamekuta Simba mchezaji mmoja mmoja ambaye bado alikuwa hajaingia kwenye kikosi, lakini baada ya kocha yule kuja akawapandisha wachezaji, si ndio, ambao walikuwa Simba B mpaka wakapanda wakawa wanafanya vizuri. Sasa kama huyu sasa tangu amekuja mpaka sasa hivi hakuna mchezaji aliyempandisha hata huyo hata mmoja. Kwa hiyo hapo tayari unapata picha kabisa kuwa huyu kocha yeye anataka kuona mchezaji ambaye ana kipaji tayari, yeye ndio amuendeleze sasa, anaweza akamtumia. Lakini mchezaji ambaye labda ni star, yani yeye kwanza, yeye na mastaa haelewani nao kabisa, unaona, kwa sababu hata na Saido juzi alivyoulizwa kuhusu mwendelezo wa klabu yake alisema kabisa kuwa klabu yetu ni nzuri na tunaomba mashabiki wa Simba bado watuunge mkono, hata kama kuna wachezaji ambao nyie hamuwataki, mnaona wanafanya vibaya, wachezaji wao bado mtakuwa nao kwenye msimu mpaka ufanyeje, uishe ndio waondoke. Unaona? Kwa hiyo ukichukua ile kauli ya Saido alafu ukichukua na hii habari ambayo hii taarifa ambayo tumesikia kuwa Saido kuwa kocha wao ameondoka, yani unajua kabisa kuwa kocha ameshashindana na wachezaji. Yaani shoti kocha haelewani na wachezaji. Na ili ujue kama kocha haelewani na wachezaji, sasa hivi mfano Mgunda akiambiwa aichukue timu ya Simba kwa muda mfupi, Simba hawezi akafungwa hata mechi moja.
Bwana Sauni shabiki wa Simba, lakini kuna wengine hapa. Mgunda kapewa timu kwa muda pamoja na Matola. Vipi, unamuonaje? Na wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Simba damu. Mimi ni shabiki wa Simba na mimi napendelea sana Mgunda, yeye ana uwezo wa kuendesha timu ya Simba na mara nyingi akiendesha timu ya Simba huwa inapata matokeo mazuri.
Kwa kocha wenu kuondoka, Benchikha vipi? Unaonaje issue kuondoka? Ulikuwa unategemea kwamba angeondoka hivi hivi au unadhani kwamba shida ni nini?
Mimi sikudhani kwamba ataondoka kirahisi kama hivyo, lakini kutokana na kwamba ni CV yake haikuwa nzuri tangu amekuja mpaka sasa hivi, ndio timu inakuwa yani mara nyingi inakuwa na migogoro midogo midogo na matokeo yake huwa yani kama hajaendana na wachezaji, kwa maana kwamba yani wachezaji wao ni kwamba yani mara nyingi wanakuwa na kero. Unajua kero zinaharibu timu. Kwa hiyo kero nyingi zinatokana na nini? Na kocha. Na hii nadhani ndio maana Simba imekuwa mbovu, lakini kutokana na mfumo wa kocha. Sasa kutokana na kwamba yeye na wachezaji wanatakiwa wawe kitu kimoja ili waweze kuendesha timu. Sasa kwa kuwa sasa yeye ameshindwa kuishi na wachezaji, hii naona ndio imepelekea yeye ashindwe kuendelea na Simba, na si vibaya sasa akaacha tu, kwa sababu unaona kwamba yani anaturudisha nyuma sana, kutokana na kwamba mfumo wake ni hapendi wachezaji. Kama anaweza kumtukana mtu kama Chama, kina Shabalala, ni wachezaji ambao tunawategemea, lakini anaona kwamba hawana, anawaambia kabisa live kwamba hawana akili, anafundisha lakini hawashiki. Sasa sidhani kama yuko sawa. Kwa hiyo mimi sijapenda sana ujio wake, lakini pia sijamchukia kwa sababu ametuendesha alivyotuendesha, lakini kutoka sio mbaya.
Bwana sawa, kuna mashabiki wengine wengi sana hapa nao watazungumza kwa upande wao. Bwana, unaitwa nani kwa upande wako?
Naitwa Meshak. Hii swala la Simba kwa nazungumzia msingi ni nyumba ili upate usingizi mzuri. Simba ni kubwa, ni brandi kubwa sana, na Benchikha alivyokuja Simba alikuja kutokana na mwito ulivyokuwa mkubwa wa jina la Simba. Simba ni kubwa, lakini vitu alivyovikuta ndani ya Simba tofauti kabisa, ndio maana hata akakosa usingizi. Iko hivi, jina la Simba ni kubwa, Simba ni kubwa, lakini Simba hii kila mwaka, kila msimu inaenda Simba robo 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 robo. Usajili wa Simba ni mdhaifu. Kwa hiyo kitu kilichopo Benchikha alichokuta ni tofauti, ndio maana kaamua asimwage kitumbua chake, angalau awai mapema zake afanye mambo mengine. Simba inachoangusha watu ni usajili mbovu.
Hiyo
Malengo ya Simba miaka yote ni kufika robo, hainaga Kifanya kusema hiza iende nusu au iende fainali ifanye mikakati mipya. Kwa hiyo watu walishachoka na uhalisia wa hiyo Simba. Kwa hiyo ndio maana hata wachezaji walioko pale wengine walishachoka. Mfano kama Saido ni mtu ambaye ana umri mrefu sana, kwa hiyo huwezi ukamletea mchezaji mdogo ambaye ataweza kuendana naye, ni kitu ambacho hakiwezekani. Wachezaji wa pale asilimia kubwa wamechoka. Simba ikae chini, itafute viwango vya wachezaji wazuri, basi iweze kuboresha Simba, ije Simba tunayofahamu, sio hii Simba tulionayo tunaona kwa sasa hivi. Watu tunateseka, mashabiki tunaumia.
Sasa hivi hapo chini ya Juma Mgunda pamoja na Matola, vipi tutegemee kuona mabadiliko kama ambayo umeyazungumza?
Mabadiliko bado itakuwa ni madhaifu, maana wachezaji ni wale wale tu waliozoeka, ni wale watacheza mechi moja vizuri, mechi tunayokuja madhaifu yatakuwa ni yale yale, shida bado iko pale pale. Watu wavunje kibubu, walete wachezaji wazuri wenye gharama, wenye quality watakayoweza kuendana hadhi ya Simba na jina la Simba.
Mimi ni Boniface Allen.